MSN leo tupo kwenye mazoezi ya Baobab Queens ambao wanajiandaa kuelekea dabi ya Dodoma Derby kwa upande wa wanawake ambayo itachezwa tarehe 16 ya mwezi Januari kwa maana ya siku ya Jumanne. Tupo na coach mkuu wa klabu ya Baobab Queens. Coach, habari ya maandalizi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunaendelea vizuri.
Natamani kupata pia matokeo ya jumla kati ya Baobab na Fountain, nani ambao kaibuka kinara kwenye michezo mingi?
Mimi niseme tu kwamba kwa kipindi nilichokuwepo mimi, nilipokuwepo mimi kwenye ligi sijawahi kufungwa na Fountain. Mara zote tulikuwa tunatoka na ushindi, lakini kwenye matayarisho ya mashindano haya ya mwaka huu ya ligi tulifanya mashindano ya Games. Hapo Fountain walitufunga kwa mikwaju ya penati baada ya kwenda sare ya 1-1. Sasa tumejua mapungufu yetu, tunajua makosa yetu, na hii ni mechi ya dabi, inahitaji umakini, inahitaji maandalizi ya umakini, kwa sababu mimi naamini kabisa zile mechi mbili za mwanzo zilitugharimu. Tulitumia nguvu nyingi kuhakikisha watoto wetu wanapambana kiasi cha kutosha, kiasi ambacho Simba na Yanga ni timu kubwa, ni timu zenye wachezaji wengi wa kutoka nje za nchi, ina facility zote, lakini tulipambana nao hivyo hivyo na tukapoteza hiyo michezo miwili. Tuliporudi nyumbani kuja kucheza na Geita imetukuta sisi, imetukosti kwa sababu ilitukuta wachezaji wako wachovu na muda wa kupumzika ni mdogo, muda wa matayarisho ya kurekebisha makosa yalikuwa ni madogo. Tukaingia tukawa tumepoteza goli 2-1, lakini mechi ambayo tulitawala sana sisi, lakini tulipoteza kwa kutokuwa na umakini.
Kubwa zaidi ni kwamba ukiangalia Fountain Gate Princess katika ile quality facilities ambayo umezungumzia zinapatikana upande wa Simba na Yanga Princess, ni kile ambacho kinapatikana pia Fountain Gate Princess. Hii haileti hali ya hofu kwako?
Hapana, kwa sababu tushasema hii ni dabi. Dabi siku zote haiamuliwi kwa uwezo wa kifedha, uwezo wa kitu kingine chochote. Dabi inaamuliwa kutokana na spirit ya wachezaji, na kila mchezaji anajua kwamba hii mechi ya ushindani ni mechi ya dabi, lazima utunze heshima kwenye timu yako. Na sisi katika mkoa wetu tunataka tuendelee kuwa timu ambayo inaleta ushindani, kwa hiyo ni lazima tushinde. Ukumbuke kwamba tushapoteza michezo mitatu. Kwa hiyo kupoteza tena mchezo huu pia ni katika kuigharimu timu. Sisi tutaingia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Ukiangalia Fountain Gate Princess kwa maana wapinzani wenu ambao wanaonekana kuwa na uwekezaji mkubwa, lakini mbali na hapo kwenye kikosi cha Baobab Queens una wachezaji wangapi ambao wanakupa imani kwamba wana uzoefu wa kucheza michuano ya dabi?
Mimi niseme karibu wachezaji wengi niliokuwa nao wasiopungua 8 wapo msimu wote huu. Toka msimu nipo mimi mpaka sasa hivi nimerudi tena, kwamba wao wazoefu, na hata hivyo wamecheza timu kubwa mpaka timu za taifa wamecheza. Sasa naamini wachezaji 8 kwenye timu, nikiwaongezea spiriti, nikiwaongezea vitu, basi naamini tutafanya vizuri.
Mchezo uliopita dhidi ya Geita Gold Queens mliweza kutengeneza nafasi nyingi sana, lakini changamoto ikawa ni kuweka mpira wavuni.
Kwanza ni kuwajenga wachezaji, kwamba kwa mfano mechi iliyopita tulipoteza nafasi nyingi za wazi kwa sababu wachezaji wangu walikuwa bado wana ile hali ya kwamba tumepoteza mechi tatu mfululizo. Lakini sasa kadri tunavyoendelea kuwajenga kisaikolojia, warudi kimchezo, waweze kuelewa nini maana ya dabi, basi naamini tutashinda, kwa sababu si mara ya kwanza kucheza dabi. Lakini ni kweli timu yangu ina mapungufu kwenye ushambuliaji, hasa ukiangalia kwamba tumepoteza goal getter ambaye kwa msimu yote yeye ndo alikuwa kiongozi, lakini amechukuliwa na timu kubwa. Sasa hivi tunatengeneza wengine, naamini katika mazoezi tunayoyafanya katika kuwatengeneza, wakikamata basi tutapata matokeo mapema sana.
Asante.